Machakos, Kitui, and Tharaka Nithi counties lie in the semi-arid zone of the lower eastern Kenya. These counties often receive low rainfall, experience dry spells most parts of the year, resulting in loss of livestock and even human lives due to lack of pasture and food. Climate change effects have complicated the matter for small-scale farmers, who are the majority of the inhabitants of the region. Faced with such challenges, these communities try different coping mechanisms, some of which are harmful to their environment. These practices include charcoal burning, sand harvesting along the riverbeds, and even harvesting of wood for both domestic use and for sale. Some of the factors that have led to this state of affairs are lack of knowledge on alternative sources of livelihood, as well as poor wealth distribution by the state. Those, among other challenges, led to the formation of InadesFormation Kenya, IFK, to empower the targeted communities. InadesFormation, IF, is a Pan-African organization working in 10 African countries, which are Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Chad, Cote d'Ivoire, Rwanda, Tanzania, Kenya, Togo, and Democratic Republic of Congo. It was first introduced in Cote d'Ivoire in January 1962 by Jesuits and later spread to other countries. InadesFormation introduced its activities in Kenya in 1978 and was registered as a company limited by guarantee. In 1993, it was registered as a non-governmental organization with a mandate of social and economic empowerment of the farming communities in Kenya. InadesFormation has a unique working approach called BAFOD. With this approach, the organization works hand in hand with farmers in the process of transforming their livelihoods and that of the society at large.
InadesFormation means Africa Institute for Economic and Social Development. In Kenya, we work in 4 counties. We work in Makueni County, we work in Machakos County, we work in Kitui County, and we work in Tharaka Nithi County also. The way we work is that we go to the community, the communities that are in the rural areas, especially farming communities and small-scale farmers for that matter, the ones that we are calling family farmers. So once we go to a particular community, we do what we call a situation analysis to find out what are the communities doing, what are the challenges they are experiencing, and we also chipping in one way or the other to contribute to make the project succeed, working together with the communities, but having the communities take the lead. So that's what we do.
On climate change adaptation, InadesFormation Kenya partnered with a local NGO, Kitui Development Center, and REDEP, a community-based organization, to support those communities come up with interventions that will build their resilience to climate change effects.
Climate change effect and impact is a challenge, and it's already challenging many farming communities, especially those who depend solely on rain-fed agriculture. This is because the rainfall pattern has changed. It has become erratic. Farmers cannot be able to predict when it's going to rain or how much it's going to be in a given season. The situation is even worse for small-scale farmers in arid and semi-arid areas where our main focus is. This project basically focuses on 5 key thematic areas. That is soil and water conservation, agroforestry, promotion of alternative energy, that is the use of solar energy, use of energy-saving jikos, that they normally call it rocket stoves, and also the use of fireless cookers. We also do promotion of drought-tolerant crops as another alternative source of livelihood, and also we promote livestock breeding and management. That's basically chicken, local chicken, and goats. Goat, basically, we are targeting the Gala goats for upgrading the local goats, and also some pure breed goats like Toggenburg for milk production, but basically for use at household level for nutritional values. At the moment, we are working with 31 registered groups in those areas, 4 CBOs and 13 schools, out of which 2 are secondary schools and the rest are primary schools.
We are implementing several projects, and our program is based on capacity building. So for this climate change program, We are doing it in partnership with InadesFormation, and we are looking at the climate change issues or resilience in Mwingi, in a place called Migwani. We are focusing on energy, water, and also livelihoods. And under livelihoods, we are talking about issues of water, we are talking about issues of livestock, we are talking about issues of crop protections. And in trees, we are focusing on the indigenous trees, how we are going to promote the drought-resistant trees that have been in our place. In that area, people have cut a lot of trees. So what we are trying to do is that we are preserving the energy, and we are promoting a project called Energy Store, the energy saving project that is rocket stoves. And we are trying to come up to promote projects that are sustainable and which are also affordable, that people can do with or without the funding. So what we are doing is a capacity building program that we are promoting technologies that are appropriate and also they are affordable.
Currently, REDEP is working with 53 groups in different aspects, and on this specific project on climate change, we are working with 12 groups in Marimanti location and Tunyai locations. And all these are coming from Tharaka Nithi County and the larger Meru. We haven't gotten staff from very far from this. One, this was like coincidence so far, because people from very far fear to come to work in Tharaka. Tharaka is a handshake area, it's a handy area. And those people come and agree to work in Tharaka, they're the people who already know Tharaka very well, or they have tasted Tharaka. So there have been like a kind of a fear why they don't come. But of course, of recently now, we have a lot of interest with people from Western Kenya, Eastern, and all other parts of the country. But generally, Tharaka is a handshake area, and only the handy people can come and work and deliver in Tharaka. People like Inades, they are handy by themselves.
Inades and its partners work with groups and individuals through number 1, demonstration plots on runoff water harvesting for vegetable and crops production, terracing for improved crops, yields and promotion of fruits such as pawpaw, mangoes, among others.
Hawa wako mbele yenu ni wanachama wa Gacheri Women Group, na Gacheri iko na wanachama 21. At least tumefundishwa kuchimba mashimo kama haya ya mahindi, na kwa kila mwanachama wa hiki kikundi kwa mashamba yetu, kila mtu amechimba mashimo yake, na huwa tunaona kweli anaweza kuhifadhi maji na chakula kukua kwa haraka. Kwa hivyo hii imetengenezwa haswa ya kuwekelea tank, kutakuwa na pipe za kutumia drip technology ambapo tayari tushaletewa, ni kufanya kazi, hatujaanza, lakini tutaanza haswa wakati wa kiangazi ukianza. Kwa hii nafasi tumeweza kupanda miogo ambayo haswa hutumika sana sana wakati wa kiangazi.
Na hiyo maembe imefanyiwa banding. Kitu ya kwanza nilimaliza form 4 2004. Nikaona sasa ile vile nitafanya, wache nikimbilie town. Nikapatana na mama mmoja akanipatia kibarua. Nikaanza kuwa yaya hapo, nikafanya miezi 2. Mwezi wa 3 nikakumbuka kwetu nyumbani kuna shamba kubwa sana. Sasa nikaamua nirudi, nikaona sasa vile nitafanya, nitarudi nifanye kazi, hata mimi nianze kupeleka vitu Nairobi. Ndio nilikuja na hasira, nikaanza kulima. Nilianza kulima papai 50 na ndizi 10. Hii ningependelea kuambia watu vijana, fanya kazi kama ni kulima, usipande tu, tafuta mtaalamu akwambie ukitaka kupanda hii unapaswa kufanya nini. Upate utaalamu na utaona matunda mazuri kuliko kuajiriwa. Kuajiriwa kuna stress mingi sana.
Paa nivo musyĩ kwakwa, mũũndanĩ kwakwa ũla ndethesyaa wĩa wakwa. Nthĩnĩ wa mũũnda wakwa wĩ siembe 100 na mavavaĩ 80. Nũndũ kwa mwai nĩnonaa ona ata mavavaĩ ta 5,000, na nata ndiona mbesa isu syambĩka nesa. Ona maembe namo o taw'o nĩw'o nonaa maimbĩka nesa. Na yu nĩ na mũvango wa kwongela siembe ingĩ, ona nĩ na mũvango wa kwongela ivavaĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩneetethya nasyo.
Katika kikundi chetu, baadhi ya mambo ambayo tunafanya, tuna drip kit ambayo tulianza. Hii drip kit tuliletewa na Inades.
Ndio sasa tu upgrade ile kilimo yenye tulikuwa tunalima mbeleni. Hiyo mishipi tumeona ni nzuri sana. Mbeleni tulikuwa tunatumia maji mingi, ile yenye tulikuwa tunachota tunaweka kwa mashimo. Lakini sasa hivi tunatumia hii drip. Hiyo maji tukiipiga na pampu ikiingia kwa shamba, inakuja inaingia. Sasa hii nyanya ikiingililia kwa hii mshipi, huwa inaenda straight mpaka mwisho.
Okay.
Alafu ikienda straight, itakuwa inatoka pole pole. Mahali kuna mmea.
Kwa masyĩtwa nĩtawa Kimani wa Nzou Mwanga. Nyie nĩthaa chairman wa Kanini Kaseo B. Na itwethiwe na mathĩna vano tũkwenda twĩ na thĩna wa kĩw'ũ. O andũ asu ma KDC maete ataalamu masya vaa vaĩle ĩthĩwa gabion. Nĩasya mwasisya mũkwona mavia ũndũ mekĩĩtwe. Itwaũkie tweekĩĩwa, na kĩla twakũlisye kyaũ tweeiwe nĩ kĩsungi. Kĩw'ũ kĩla kĩkumaa ku nũndũ kĩuma ku kĩkuĩte takataka. Yu tweekĩa mavia, tũkue mavia na tweekĩa tũke twĩkĩe kũno. Kĩw'ũ kĩkavĩtaa kĩ kĩsunge. Nĩasya ona mwasisya ngalĩko ĩmwe, mũkasisya ngalĩko ĩthĩa kĩko kĩ ngalĩko ĩ, na kĩw'ũ kĩĩ kĩũkĩte kũũ nĩ kĩseo.
Second, production of livestock that can survive on dry areas. This includes goat breeding and upgrading for improved milk and meat, chicken rearing for meat and income generation at group and household levels.
Kĩtheka. Kĩkundi kya kĩsomo nĩ kyeni, nĩtwavundĩisye nĩ KDC ũla ũndũ tũtonya ũvanda nyeki ĩno, na twavundĩsw'a ũla ũndũ yasya tũtonya ũketha nũndũ wa mbũi sitũ ila matũnengie, na mbũi ĩsu nĩthyũũkaa kwa kĩla mũmemba, na mbũi ĩsu nĩsyaĩte, nĩtwonete ũsyao kuma kwa KDC. Kwoou nĩtũũkũlya, etha ĩvatonyeka tũnengewe ĩ nga wĩthĩe nĩ ekalĩ. Kwoou twĩ na ũtanu nũndũ wa ũndũ ũsu, na no twiĩte nyeki.
Twambĩĩe na kũĩthya ngũkũ, na nĩtwavundĩisye nĩ KDC ũvoo wa kũĩthya ngũkũ na kũĩthya indo. Na ĩla twavundĩisye nyie nenũka nĩnookie kwosa wĩa ũsu, na nawĩkĩa maananĩ na nawosa ta biashara. Na nooka nathooa ngũkũ syakwa na nambĩĩa kũĩthya. Na kũvika vu nĩnonete nĩtethekete mũno kwĩsĩla KDC nũndũ wa mavundĩsyo moo, yaani masomo moo nĩmambĩkie nesa. Nĩnĩtesaa ngũkũ syakwa ngakwata mbesa syakwa ngeĩka nesa na ngatethya mũsyĩ wakwa.
Hao mbuzi wetu tunawatumia kwa ku cross breed, alafu tuna ingine ya maziwa. Na hiyo ya maziwa bado ikizaa, hiyo maziwa tutakuwa tukiipeleka kwa nini, kwa dairy. Tuko na dairy karibu.
Number three, promote energy saving mainly to reduce overexploitation of wood for fuel through promotion of energy saving jikos, use of biogas at domestic, and promoting use of solars in schools for learning.
Ĩno nĩ yatũnenge nini material maĩ maitũ, twamanenge material na ũvundi waĩ wo matũmwekata matwakia, na kuma twakiwa ĩiko yĩno, vaa vaethaa mathĩna yu vaa, yĩno nĩkyatũmĩaa ngũ nini na kĩĩ kyatũmĩaa ngũ mbingĩ. Kwa ngelekany'o, kĩĩ kuma twakiwa kĩiko kĩĩ, kĩĩ twatũmĩaa ngasya mbee wa kwambĩĩa thanthatũ kwĩna mbee.
In my compound, you'll be able to see a biogas plant. Now, this biogas plant, what KDC did is that they brought us experts from the Ministry of Energy. Since for the last 2 years, we don't buy gas. We used to buy gas almost after every 2 weeks, but since the construction of that biogas plant, we now do not buy gas. Also, our consumption of firewoods has also gone down.
This school was started since 1957. It has a population of around 250 pupils. KDC joined this school in 2012, and we have been working together in partnership in various areas. First, they brought the solar panels, 3 solar panels, which are very useful to the entire school. And also we use them when we have evening preps and also during radio broadcasts.
Fourth, promotion of school environmental activities to enhance adoption of best practices at early stages for an environmental conscious society.
Shule yetu iko katika eneo ambalo kidogo linakuwa na jua sana. Kwa hivyo msimu wa jua, haya maji tulikuwa tunatarajia yatusaidie kwa drip irrigation, tupande tomatoes, tupande kales, tupande cabbage.
Hapa shuleni kwetu tulipanda miti, tukaweka maji, wazazi wakaingia wakatusaidia, tukaweka maji ikakua. Na wakati ilikuwa tunaenda hapo chini tunaketi hapo wakati tunakula vyakula.
Encourage and promote afforestation and reforestation in partnership with communities and county forest departments to improve tree cover and as a source of income generation to the youth.
Kwa sababu inaonekana watu ni kama wameharibu mazingira eneo hii sana sana na kuchoma makaa, na pia hata kama wakichoma makaa hakuna kurudisha miti ile wameharibu. Tukaona wacha tuwapandie miti ndio at least mazingira isiharibike sana.
Saa mambo ya agroforestry, kupitia INADES, watu wa REDEP wameweza kutufundisha juu ya agroforestry. Ndio tukaanza miti, tukasaidiwa na makaratasi ya kupanda na watering cans. Tukaanza na mitaro, tukachimba hata shimo kwa matuta. Hii mitaro ama hii shamba tumesema tumepanda ndengu na mawele. Ndengu ni vyakula vya kienyeji ama ndio tulikuwa tunakula hata zamani, hata mawele.
Sixth, encourage value addition on fruits and vegetables to diversify income and promote food security.
Kwa majina naitwa Ann Mwai na mimi ni kutoka hapa Kinyuru. Kikundi yangu inaitwa Kinyuru Women Group. Sisi ni wanawake kama 20 hivi. Kwa kikundi yangu kuna projects mbalimbali. Kuna hii ya upandaji wa miti, kuna ingine ya chicken rearing, kuna hii ya nursery. Kila mmoja wetu ako na nursery na kuna ile kubwa ya kikundi. Mwaka kama mmoja kama mbili hivi tutakuwa tunawafundisha watoto wale wanatoka shule, wanaingia huko tunawafundisha. Alafu kuna vikundi vinatuuliza vile tunaweza wasomesha wa kutoka mbali. Hata hapo tutakuwa tunawaita, tunawafundisha, alafu hata hao wanaenda kujiendeleza kama sisi vile tunaendelea. Sasa tunafanya mambo ya processing.
Yeah.
Kuna juice ya passion fruits.
Juice ya?
Ya passion fruits.
Passion fruit.
Yeah. Tunatengeneza pia ya mangoes, lakini leo hatukuna na ya mangoes. Watu wa RIDEP na wakishirikiana na watu wa INADES.
Na INADES.
And today I'm very happy that I got very unique visitors today from RIDEP Kenya, people who have walked along with me in the line of my activities of farming and other activities of craft. Vegetables, sana sana nilipendelea kupanda kunde na terere. Terere huwa tunaita amaranthus.
It is because terere is very high in iron, and basically I wanted my people or the community to benefit from the high iron from the vegetable. The baskets, I have a friend in Malindi whom I used to take the baskets to. So we would make the baskets and transport them to Malindi. And from there, we got overwhelming orders from other places. So currently we train, we make baskets and supply to Nairobi and to Mombasa and other places.
Manirwaire ndabu yetu na kiathi gia tene, na rira giakinya turabarugurira, igwe rubobo ni bunkurugira.
Seventh, promote access to rural finance through table banking to enable participating household access farm inputs as well as meeting their social and financial needs.
Hii kikundi cha Gakirwa Women Group tulianza 2000 na tukawa register na social services. Tumeanza, tuko na mambo kadhaa tunafanya, tuna mambo ya ukulima, tuna mambo ya kufuga na tuna mambo ya loan and saving. Hii tunaitanga table banking. Sasa tukaona kama venye tunaendelea hiyo vitu yote haiwezi katusaidia. Kwa bahati mzuri tuko na hii REDEP. Sasa wakatusaidia na 50,000, tukaongezea ile saving yetu tulikuwa tunafanya. Alafu sasa tukafanya loan forms. Hiyo loan forms venye tunafanyanga, kama mwanachama anataka loan, tunampatia form, anaenda nayo nyumbani, bwana yake ana sign, anatupea security yake. Kama anataka kiwango ya 20,000, anatupatia ng'ombe ama mbuzi ama kabati.
Supporting InadesFormation Kenya on climate change adaptation intervention is supporting the nation.